Nizungumze kwa niaba ya baraza, niseme sisi kama wasimamizi wa michezo tunayo furaha siku ya leo kuona baraza letu la wawakilishi limeridhia kuanzishwa kusajili mchezo wa boxing ambao kwa kipindi kirefu wana michezo ambao hususan wanaoshiriki mchezo huo walikuwa wanatamani kuona mchezo huu hapa Zanzibar unarasimishwa. Licha ya kwamba tunao mabondia ambao wanapigana na wamewahi kushinda mapambano kadhaa nje ya nchi, yani nje ya Zanzibar, lakini pia nje ya nchi, lakini hawakuwa na nafasi ya kupambana ndani ya Zanzibar kwa sababu Zanzibar mapambano haya mchezo huu ulikuwa hauruhusiwi. Kwa hiyo siku ya leo tunayo furaha baada ya kuona baraza la wawakilishi wamepitisha kwa moyo mmoja mapambano mchezo huu wa kickboxing. Lakini kazi ambayo iliyopo mbele yetu, wawakilishi pamoja na kuturuhusu, lakini pia wamejaribu kutoa maoni nini tukifanye ili tuweze kuona mchezo huu chezwa kwa furaha, lakini pia kwa mafanikio kama ambavyo wadau wenyewe wanakusudia. Kwa hiyo tunazo hatua kadhaa kama ilivyo kwenye michezo mingine. Michezo yote ina kanuni, ina utaratibu. Kwa hiyo ili tuwasajili tuna vitu vya awali kabisa ambavyo tunavifanya. Moja, tunakuwa tunawatafuta wataalamu wa mchezo husika, yani walimu wanakuja kushare, kuwafundisha sasa kuwafundisha walimu wa mchezo husika, waamuzi, lakini pamoja na wachezaji wenyewe. Hatutoanza sana nyuma, hatutoanza sana mbali kwa sababu tayari wachezaji tunao na tunao waamuzi. Kwa hiyo sisi tutakachokwenda kukifanya sasa ni kurasimisha, na kanuni, hivyo vitu vipo. Si mchezo mpya duniani. Kwa hiyo ni mchezo ambao Kiafrika unajulikana, kidunia unajulikana. Kwa hiyo sisi tunachokwenda kufanya ni kuchukua tu yale ambayo wenzetu wanayafanya, tukayaleta hapa katika nchi yetu, tukaangalia yale yanayokwenda na tamaduni zetu, alafu tukayaeleza sasa kwa wale wahusika kwamba mnapaswa kufanya moja, mbili, tatu, mnapaswa kufanya njia hii na hii ili tuweze kufikia kwenye hatua hiyo ya kuanza. Naamini vilabu vipo, hatutopata shida sana kuvitafuta kwa sababu boxing manake ni mchezo wa mtu mmoja mmoja, si mchezo ambao unakusanya kundi la watu. Kwa hiyo kwa kuwa wachezaji wapo, ni issue tu ya ni jambo tu la kuwaelekeza nini wanapaswa kufanya ili kuweza kusajili kama timu, lakini pia kuweza kuanza hayo mashindano. Lakini tunatarajia pia kuna vitu tunaweza tukavifanya ili kuweza kuhamasisha. Tayari leo baada tu ya kutoka hizi taarifa ya kwamba mchezo umeruhusiwa hapa Zanzibar, wenzetu wa Tanzania Bara wametupigia simu kuona wanafanyeje ili kuweza kuleta mashindano hapa kwa ajili ya kuhamasisha, lakini pia ili kuona tunaweka yale mazingira sawasawa ili wachezaji wetu wapate fursa zaidi na vijana wengine ambao labda wanatamani na wao kuwa sehemu ya mchezo huu waweze kupata fursa zaidi.
Mchezo wa boxing unafanana kabisa na kickboxing. Tuseme kwamba yote miwili itakwenda sambamba ama ni mmoja tu?
Kwa Zanzibar sisi tumedhamiria kwenda nayo yote kwa pamoja, kickboxing pamoja na boxing. Hata wakati tunaandika maandiko yetu ya kuomba serikali turuhusu, ilikuwa tunalenga michezo hiyo yote, yote, yote kwa pamoja, kwa sababu wachezaji ambao tuko nao hapa Zanzibar wako wachezaji ambao wamewahi kushindana na wakashinda mchezo wa kickboxing. Kwa hiyo tukaona kwamba tusianze na mchezo mmoja baadaye tukarudi tena tukataka kuanzisha na mwingine, kwa sababu ni michezo inafanana. Sisi katika kuomba ruhusa yetu tulikuwa tunaomba yote kwa pamoja, kickboxing na boxing. Kwa hiyo ruhusa imetoka kwa michezo yote, yote miwili, ambayo kwa asilimia kubwa ama kwa sehemu kubwa taratibu zake zinafanana, ingawa kuna utofauti, lakini kwa kiasi kikubwa mchezaji anayecheza boxing anaweza kucheza kickboxing kama ataamua, na anayecheza kickboxing anaweza kucheza boxing. Nadhani hata juzi tumeona Mayweather amecheza na yule jamaa Mjapani, yule jamaa ni mcheza kickboxing, Mayweather anacheza boxing, lakini wameweza kucheza. Kwa hiyo ni vitu vinawezekana wachezaji wa michezo hii miwili kuweza kucheza mchezo aidha boxing au kucheza kickboxing. Ni namna tu ambavyo mchezaji mwenyewe ataamua kujishape katika mchezo hiyo.
Tayari mchezo umesharuhusika na vijana pengine wameshaanza kufanya mazoezi. Tuseme kwamba kabla ya taratibu nyingine kufanyika, wanaruhusika kuanza mashindano rasmi.
Kimsingi mashindano hayaruhusiwi kwa mchezo ambao haujasajiliwa. Tuchukulie mfano sasa hivi serikali imeruhusu mchezo Uchezwe hapa Zanzibar. Lakini kama hatujasajili kiutaratibu wewe huruhusiwi kupambana, kufanya mashindano, kuandaa mashindano ya mchezo huo. Ili tuwe na mashindano, maana kwanza tutangulie kusajili baada, kwa sababu kusajili maana yake ni nini? Tunarasmisha tuone kwamba kiwanja kitakachotumika kitakuwa kinatambulika, kitakuwa tayari kimeangaliwa masuala mazima ya usalama, kwa sababu moja kati ya mambo muhimu katika michezo ni kuangalia pia usalama wa wachezaji wenyewe. Kwa hiyo kuruhusu ni kitu kimoja, lakini kuchezwa lazima tuangalie vigezo, sehemu ambapo utachezwa huo mchezo, lakini wahusika ambao wanahusisha huo mchezo, mambo yote ambayo yanahusisha afya. Kwamba mchezo huu umesharuhusiwa. Wako wachezaji wengi ambao wanafanya mazoezi hapa Zanzibar, lakini hawajawahi kukaa hadharani wakashindana kwa sababu ya kuheshimu hilo kwamba huu mchezo haujasajiliwa. Lakini wanachopaswa kufanya cha kwanza, sisi kama baraza tunapaswa sasa, kwa sababu tunawaelewa baadhi ya hao wachezaji, tutawakutanisha, tutakaa nao, tuwaambie nini wanapaswa kufanya ili sasa baada ya hatua hiyo ya awali ya kusajili ndipo baadaye waweze kufanya mashindano. Ila tunaweza tukasema tukafanya kama nilivyotangulia kusema, tunaweza tukawaalika wenzetu wakaja wakafanya onesho moja, wakaja wakacheza mchezo mmoja hapa kwa lengo tu la watu wengine waone namna unavyochezwa ule mchezo, lakini pia kuwapa fursa hata wachezaji wetu na wao wapate kujifunza kwa karibu, kwa sababu naamini wanafuatilia lakini kwa mbali. Lakini wakija kama pambano litaletwa hapa Zanzibar watapata fursa ya kuona kwa karibu namna mchezo ule unavyochezwa, lakini pia na mambo yote ambayo yanahusu ule mchezo. Kwa hiyo itatusaidia sana pia kama tutafanya. Na naamini wachezaji wetu walikuwa wale ambao wamebahatika kushinda nje ya nchi yetu ya Tanzania wamewahi kutuambia kwamba wanaulizwa kama kweli nyinyi ni Wazanzibari, kwa nini hamruhusu sisi tuje tupambane kwenu? Nyinyi mnakuja kwenye nchi zetu. Lakini kwa hiyo hii kwetu imekuwa ni fursa, na wenyewe wanayo furaha kubwa sana kuona wameruhusiwa. Naamini licha tu ya kualika wenzetu wa Tanzania bado akaja akafanya hapa kama maonesho, lakini mimi naamini tutapata mashindano mengi ambayo nchi nyingine zitatamani kuja, kama ambavyo waheshimiwa leo wamejaribu kushare kwamba itatuletea hata vivutio vya utalii. Kwa hiyo wako wapiganaji wengi wa boxing wanatamani kuja Zanzibar, na walikuwa wanawaambia wachezaji wetu, na mpaka wanafikia kuwaambia hawaamini kama hawa ni Wazanzibari kwa sababu, lakini na wao walikuwa wanajaribu kuwaambia kwamba huu mchezo kwetu hauruhusiwi.